Kwenye kikao maalum eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, muungano wa makanisa NCCK ukiongozwa na katibu wake Kasisi Chris Kinyanjui umekubaliana kwamba viongozi wa makanisa tofauti watakuwa mstari wa mbele kuwahamasisha waumini wao kuhakikisha wanajipima ili kujua hali yao.
When we reach men, the number of people who test and know their HIV status annually will increase, thereby reducing transmission, especially by those who don't know their status.
Aidha, wameahidi kuwapa waumini wao vifaa vya kujipima wao wenyewe manyumbani mwao ili walio na virusi wasake huduma na ushauri nasaha ya jinsi ya kuishi na virusi hivyo na kukabiliana na unyanyapaa.
We call upon the National AIDS and STI Control Program, NASCOP, to partner with our pastors to provide testing services during our weekly worship services.
Kulingana na takwimu zilizotolewa na wataalam wa utafiti wa virusi vya ukimwi mwaka jana, wanawake walionekana kuathiriwa zaidi. Kati ya watu wazima milioni 1.4 walio na virusi hivyo, 910,000 ni wa kike, idadi hiyo ikiwa ni asilimia 65. Hata hivyo, ni dhahiri kuwa wanaume haswa husitasita sio tu kutembelea hospitali au vituo vya VCT kujua hali zao, ila hata kuzungumzia masuala ya virusi au maambukizi ya ukimwi.
Ukiona mwanaume hapendi kupimwa, si mwaminifu katika maisha yake.
Tangu wakati mimi nikiwa kijana mpaka wa leo, mimi sina ukimwi. Mimi hapana yuko ukimwi. Hapana, mimi hapana weza kumpimwa.
Ila wapo wale ambao wako tayari kujua hali yao ili waweze kuishi bila hofu yoyote.
Nishawaipima, lakini kuna baada ya miaka kama 6 hivi.
Mi nawaomba hata akiwa ni wazee hawa wenzangu waende kupimwa. Kupimwa ni vyema zaidi kujua hali yako ya baadaye.
Kina mama nao wakiwa na matumaini waume wao watakumbatia kampeni hii ili kuhakikishia familia zao afya bora.
Wakuwe tu union, waende wajue hali yao, ndio sasa kutoka hapo wajue, wapewe maoni na wenye wanajua na hiyo maneno.
Ukiwa wa kike au wa kiume, afya yako ni jukumu lako. Kujua hali yako ya afya ni vyema ili kujikinga dhidi ya maambukizi mbalimbali. Na iwapo ukapatikana una virusi vya ukimwi, ni bora ukajua ili uweze kuishi maisha yenye afya. Robi Omondi, K24, Nairobi.